Nichukue nafasi hii kwanza kushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri kunikaribisha kwa ajili ya zoezi hili muhimu sana. Mngeweza kuendelea hata kama mimi sikuwepo au sikuweza kufika, lakini mkaona ni vyema nije katika jambo hili muhimu sana. Lakini chukua nafasi hii pia kuwakaribisha nyinyi wote mliofanikiwa kupata mikopo au mtakaopata mikopo leo. Hongereni sana. Mchakato umekuwa mkubwa, wengi waliomba, vigezo vingi vikawa vimepitiwa, na nyinyi ndio mkao mmepenya kwenye hivyo vigezo. Hongereni sana. Mimi naitwa Erasto Sima, mkuu wa wilaya hii. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuanza kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumshukuru sana kwa nafasi hii, lakini kumshukuru sana kwa jambo hili kubwa sana alilofanya kwetu. Kama alivyosema mwenyekiti wa halmashauri, mikopo ilikuwa ikitolewa katika miaka mingine yote iliyopita, lakini ilifikia kipindi ikasimama kwanza ili serikali iendelee kufanya utaratibu, iendelee kuweka mipango mizuri ili mikopo iendelee. Na hata mpaka sasa tunavyoendelea, halmashauri ya wilaya ya Bukoba bado inadai mikopo mingi ya watu waliokuwa wamekopeshwa. Na ile orodha nilipewa, na mimi ninapopita kwenye vikao vyao, Mheshimiwa Mwenyekiti, huwa nikiendelea kuwasisitiza kule kwenye kata zetu, kule kwenye vijiji, hebu warejeshe ile mikopo ambayo walikuwa wamekopa. Sasa unakuta vikundi vingine, unaweza kukuta vikundi hewa vimekuwa sasa, vikundi havipo tena, lakini hela ya serikali imepotea. Sasa hiyo tu ni kwenye halmashauri ya wilaya ya Bukoba. Katika halmashauri zilizopo zaidi ya 190 Tanzania, fedha nyingi imepotea, na tunaendelea kuikusanya kama serikali irejeshwe na iendelee kuwa kwenye mzunguko huu. Sasa kwa sababu hizo zote, Mheshimiwa Rais alisema jambo hili lisimame kwanza, tuweke utaratibu mzuri ili sasa mtakapokopeshwa sasa au vikundi vitakapokopeshwa viweze kurejesha vizuri na jambo hili liwe endelevu. Na kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita alisema mikopo hii inavyotolewa sasa isiwe na riba, na hilo jambo ambalo limekuwa likifanyika. Sasa unapewa mkopo hauna riba, alafu unapewa mkopo sasa hurejeshi, tunakuwa tunaangushana sana. Sasa nishukuru kwa taarifa niliyoipokea hapa, mmepata mafunzo, viongozi zaidi ya 117 wamepata mafunzo, na leo pia hamtaondoka hivi hivi, mtapewa taratibu mbalimbali pia za kuweza kuzingatia mnapoendelea kutumia mikopo hii mnayoipokea sasa, ili muipokee vizuri na kuirejesha vizuri. Na nimeshaambiwa hapa tayari katiba zenu zilipitiwa, mkapewa miongozo mbalimbali, mmeendelea kuelimishwa vizuri sana. Fedha hii ni ya serikali, fedha hii sio fedha tunayopewa bure. Niendelee kutoa wito kwenu, vikundi vyote hivi 58 vinavyopokea mikopo leo zaidi ya milioni 449,190,000, sio fedha kidogo. Hii ni fedha nyingi sana, yaani karibu nusu bilioni yote inakwenda kwenye mikopo, na inakwenda kwenye mikopo leo wakati mahitaji mengine ya kifedha bado yapo kwenye halmashauri yetu. Jana tarehe 13 mwezi wa kwanza shule za msingi zimefunguliwa, sekondari zimefunguliwa. Kwa hiyo wanafunzi kidato cha kwanza wameanza, darasa la kwanza wameanza, na darasa la awali wameanza, na wanaoendelea wamekuwa wakiendelea. Na sio shule zote zinazitosheleza kwa madarasa, ziko shule pia zenye upungufu wa madarasa na upungufu wa madawati. Lakini Mheshimiwa Rais akasema hilo anaendelea kulitekeleza, kuleta fedha kuendelea kurekebisha miundombinu hiyo, lakini kina mama, vijana na kundi la watu wenye ulemavu nao wasiendelee kubaki nyuma, wapewe fedha ili shughuli pia ziwe zinaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anaporidhia fedha hizi mpewe, sio kwamba zimekosa kazi ya kufanya, ni kwa kuwatambua pia na nyinyi ni watu muhimu sana, ni makundi muhimu ambaye pia mnatakiwa mpewe fedha muendelee kusimama kwa maisha yenu. Kwa hiyo sasa kumpa heshima kubwa Mheshimiwa Rais, kujali hichi ambacho anatufanyia sisi, kujali hichi cha mikopo kinachofanyika kwetu, ni fedha hizo kuzitumia kwa malengo mlioyaombea, lakini kuzirejesha pia kwa wakati kama ambavyo imeandikwa. Mnapokea fedha, taarifa imesema mtapewa kipindi cha matazamio cha miezi 3. Baada ya hapo sasa marejesho yaanze kufanyika. Mimi ni wasihi na nishukuru Mheshimiwa Mwenyekiti mimi kuniita leo. Mimi kuniita tu kuwa leo hapa nimeshaongeza ajenda kwenye safari zangu. Hapa nitapewa mchanganuo wote wa vikundi vyote, Yaani msambao wote wa vikundi vyote 58. Mnapotoka nyinyi ziko kata 29. Mnapotoka nyinyi viko vikundi vijiji 94. Mnapotoka nyinyi viko vitongoji 515. Na hivyo vyote vinafikika. Hakuna kata yoyote halmashauri ambayo hatuwezi kufika. Hakuna kijiji chochote ambacho hakifikiki. Hakuna kitongoji chochote ambacho hakifikiki. Kwa hiyo niendelee kuwasihi leo mnapokamilisha taratibu zote hizi na kwenda kutumia fedha hizo kwa biashara zenu, mweke mipango vizuri ili shughuli ziende vizuri. Tutachukua hatua kubwa sana kama kuna kikundi kimoja hakitarejesha fedha. Na mimi siwezi kuwa namwakilisha Mheshimiwa Rais huku na mkurugenzi yupo na wataalamu wake, alafu kikundi kimoja kinatoka kata ya Rukoma, kikundi kimoja kinatoka Kaibanja, kikundi kimoja kinatoka Kiamuraire, kikundi kimoja kinasema sisi tunatoka mbali sana Rubafu, hawezi kufika DC. Kokote tunafika. Kwa hiyo nitoe wito sana, na kama mnajua mlikuwa mjajipanga vizuri, hela mmeshaichukua iko kwenye akaunti, msitoe hela kwanza, wekeni mipango yenu vizuri, muanze kazi vizuri. Msikae mkatoka hapa mkaenda kuitoa hela yote kwa sababu mnajua kesho mna kitchen party mkaitumia kule, kwa sababu mnajua kesho kutwa Jumamosi ijayo mna harusi mkaitumia kule, kwa sababu mnajua ile mjubulo ile hata nguo mjubulo ulikoja iandaa ukaitumia hela, tutakukamata wewe.
Umeona mchakato ulivyokuwa mgumu, nyinyi mmequalify kwa ajili ya kupata mkopo huu na ni ya serikali. Kwa hiyo naomba msiingie mitini na mikopo hii. Tutafuatiliana, mkopo na mchakato mrefu mpaka mlikofika. Kwa hiyo naomba vijana, kina mama wenye ulemavu tuhakikishe kwamba mikopo inarejeshwa ili wenzetu waweze kupatikana kupata mikopo watu wengine. Kama mtakumbuka katikati kweli alisema mwenyekiti kwamba mikopo ilisitishwa kwa ajili ya kupata utaratibu mzuri wa kurejesha mikopo hii. Sasa hivi serikali ya awamu ya sita imeamua kwamba sasa tuwakopeshe ili muweze kuendeleza maisha yenu na kufanya biashara zenu, mambo yaandikwa mikopo yenu kwenye maandiko yenu. Amesema kwa taarifa yetu kwamba hamtabadilisha maandiko yenu hayo mnayotekeleza. Kwa hiyo hakikisheni kwamba mtafanya kazi vizuri, mrejeshe vizuri ili muweze kukopesha tena. Kwa sababu ukirudisha kwa wakati utarejesha kwa wakati, pia utakopesha tena siku nyingine. Sasa hivi tumeona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mikopo sasa hivi sio milioni mbili mbili tena, imeweza milioni 5 6 na kuendelea. Wengine mpaka 10 imepata milioni 10 10. Si ndio jamani? Kwa hiyo tumeshabadilika sasa hivi kwamba mkopo mkubwa utazalisha vitu vizuri zaidi. Sawa jamani? Kwa hiyo ninawaamini sana. Hamjawahi kuniangusha, si ndio? Lakini tumerejesha mikopo, tusiende kufuata kwenda polisi sehemu nyingine, hapana. Sio taratibu mzuri. Sawa jamani?
49,190,000 kwa kipindi cha robo ya kwanza mwaka wa fedha 24/25. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Halmashauri ya Wilaya Bukoba katika kipindi cha robo ya kwanza kwa mwaka wa fedha 24/25 itatoa mkopo kiasi cha shilingi milioni 449,190,000 kwa vikundi 58 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kutoka kata 14. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kati ya fedha hizo kiasi cha shilingi milioni 449,190,000, kiasi cha shilingi milioni 217,500,000 zitatolewa kwa vikundi 21 vya vijana na kiasi cha fedha kiasi cha shilingi milioni 223,690,000 zitatolewa kwa vikundi 34 vya wanawake na fedha kiasi cha shilingi milioni 8 zitatolewa kwa watu wenye ulemavu watatu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, vikundi hivi 58 vimepata mafunzo mbalimbali jinsi ya kuandaa katiba, jinsi ya kusajili kwenye mfumo na kuandaa maandiko ya mradi. Aidha, vikundi hivi vimefundishwa masuala ya ujasiriamali, wajibu na majukumu ya wanavikundi, utatuzi wa migogoro, usimamizi na uendeshaji wa miradi, utunzaji wa kumbukumbu na uwekaji wa akiba pamoja na usimamizi wa fedha na mali za kikundi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jumla ya viongozi wa vikundi 117 kutoka kata 14 vimepata mafunzo haya kwa muda wa siku mbili. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, vikundi hivi vimeanza kuingiziwa mkopo na watapewa kipindi cha uangalizi cha miezi 3 kabla hawajaanza kufanya marejesho kulingana na mikataba yao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, vikundi hivi vinapaswa kutumia fedha hizi za mikopo kwa ajili ya miradi walioombea na si vinginevyo. Aidha, hawaruhusiwi kubadilisha miradi ya vikundi fedha za mkopo zikishaingia kwenye akaunti zao. Aidha, vikundi vinasisitizwa kurejesha fedha za mikopo kwa wakati kulingana na mikataba yao bila kuchelewesha, kwa kuwa fedha hizi ni za mzunguko ili vikundi vingine viweze kukopeshwa. Naomba kuwasilisha.
Mimi naitwa Saidi Jafari Saidi, ni mwenyeji wa wilaya Bukoba vijijini, Katika kata ya Kyamraile, kijiji Kyamraile, kitongoji Bareliera. Nami ni mmoja wapo mnufaika mikopo ya awamu hii ya 6 2025 iliyotolewa na Mama Samia. Kwa leo ndio imezinduliwa rasmi na DC ili tuweze kuangalia uwezekano wa hii mikopo kama itatuendeleza ikatuvusha katika malengo tuliyojipangia baada ya kuomba hiyo mikopo. Tofauti na hilo, sisi kama walemavu wa aina mbalimbali tumepewa kipaumbele, lakini tunamshukuru Mungu kuona tumevuka katika kinyang'anyiro hicho, kwa sababu wengi wamebaki kwa sababu ya kutotimiza vigezo, hasa vigezo vya NIDA. NIDA nimekuwa changamoto, lakini hamna namna, serikali ndivyo ilivyopanga kwamba kama hauna kigezo cha NIDA huruhusiwi kupewa mkopo, lakini waliobaki ni wengi sana. Lakini mimi namshukuru Mungu nimebahatiwa kupita kwa kuwa nilikuwa na NIDA pamoja na kuwa na hii changamoto ya macho, lakini wengi wanajiuliza hivi atawezaje kuendesha mkopo? Hiyo ni siri ya kila mtu kwamba anayo hela, lakini si mpaka kila mmoja tajiri aliye na biashara anayofanya aende Dubai kufuata. Ana mpango kazi wa kiaina yake. Kwa hiyo na mimi ndivyo nilivyo. Mtu anaweza akajiuliza huyu mlemavu si umempa za kula bure? Si kweli. Tunaendesha maisha yetu kulingana tulivyojipangia mikakati na miundombinu ya kazi tunazozifanya huko vijijini hata mjini. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari na watazamaji na wasikilizaji, tusichoke kuomba pale ambapo panatakiwa tuweke maombi, na tusijione upweke au unyonge au udhaifu, tujikakamue kama watu waliokamilika, isipokuwa asilimia ndizo zinazopungua. Na serikali kama itakuwa inaona kwamba hapa alikuwa amejitahidi, mfano umekopa milioni lakini umerejesha mpaka 900,000 8, hii moja wanaweza wakakuangalia kwamba hapa alikuwa amepambana, tofauti na wale wazima wenye uzima wa kila kiungo, lakini wakapoteza zote kabisa na wakapotea na wenyewe bila mtu kufa, lakini akapotea na pesa ikapotea. Sasa ndugu waandishi na ndugu watazamaji au wasikilizaji, kwa hayo machache nilikuwa naomba muhamasishe. Mimi nawaombea hasa watu wenye ulemavu wapewe hasa kipaumbele na kupewa mikopo inayokidhi vigezo. Akiomba milioni 5, 10 mpe, kwa sababu yeye anakuwa ndio unakuwa msaada wa kwanza kuliko watu wengine wanaokopeshana au ika au shadamu sijui nini. Hiyo inatuletea mtihani kabisa. Lakini hii ya serikali inatusaidia iwapo mtu utakuwa umeomba kiwango kile kile ambacho umekadiria kwamba kitakuvusha, upewe hicho hicho.
Mimi kwa jina naitwa Ishengoma Sepiani Karutangwile kutoka halmashauri ya wilaya Bukoba, tarafa Bugabo, kata Kaagya, kijiji Mshozi. Mimi niko hapa kama mwenyekiti wa kikundi cha Good Hope ambacho kinapatikana kata Kaagya, kijiji Mshozi, tukiwa kwenye malengo ya kupokea pesa hii ambayo imetolewa na Mama Samia, ambayo sisi kwenye kikundi chetu tumepewa milioni 12 ambazo ndio tulizokuwa tumeomba. Kutokana na viongozi waliokuja kutukagua miradi yetu, wakaona milioni 12 tuliyokuwa tumeomba inakidhi kulingana na miradi yetu tulionayo. Kuna miradi ya kufuga, kuna miradi ya vikundi, kuna miradi ya kila mtu ana biashara yake, lakini kutokana na mkopo tutakuza zaidi. Kwa mfano sisi tunafanya biashara ya samaki, kwa hiyo tunakuza zaidi kutoka kwenye umachinga, tunaweza tukawa wafanyabiashara wakubwa mpaka tunaenda kwenye viwanda kupeleka mzigo wa kutosha. Kwa hiyo mimi nashukuru sana Mama Samia, namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa huu mkopo. Nina imani ndani ya siku 2-3 tutaupata mkopo na tutaenda kutumia vizuri na kurejesha kwa wakati. Sisi tuna matamanio yetu ni kuwa wafanyabiashara wakubwa, kwa sababu tumeanza kidogo kidogo, ila tutakapopata mkopo huu tutakuwa zaidi, kwa sababu tutatoka kwenye kiwango cha malaki tunaenda kwenye kiwango cha mamilioni. Kwa Kwa hiyo nina imani huu mkopo utatusaidia sana.
Kikundi chenu na watu wangapi?
Kikundi chetu kina watu watano ambao ni vijana, sisi na wakina mama, tuko pamoja.
Majina naitwa Sumaiya Leonard, natokea Katoro, Bukoba vijijini. Kwanza namshukuru sana mama, kajua kwamba wanawake tunateseka huko majumbani, kaamua na yeye kutuwezesha na sisi tutoke tuwe kama wamama, na sisi tusikae majumbani kwa kutegemea wanaume. Tunamshukuru sana mama, pongezi zake tunampa mama kwa kutuwezesha. Kwa kupitia mikopo hii tutaenda na sisi tujiongeze kama kina mama. Mimi labda kwanza ni washauri kwanza kina mama waache tamaa za kuvaa za kunini, tumuoneshe mama kwamba jitihada alizotupa kwa kupitia mkopo huu, na sisi tumuoneshe nia za kufanya kazi, na sisi tujikwamue kiuchumi, tuache kulala, tuache kufanya mambo yasiyoeleweka. Tumuoneshe mama kwamba na sisi tuko nyuma yake. Kitu kingine tunamshukuru, hatuna zaidi ya hilo, tunamshukuru sana. Sisi kama vikundi vya kina mama tunatarajia na sisi angalau tuwe na biashara zetu, yaani endapo tukimaliza tuseme kurejesha mikopo ile, tubaki na sisi na cha kwetu sisi, ili na sisi angalau tujue kwamba hiki tulikitoa kupitia mkopo, tusijifanye kwamba tumetumia zile hela zikaisha tukamaliza mkopo ule hatuna kitu. Tunataka na sisi tukimaliza mkopo ule tubaki na chetu sisi, tuwe na msimamo, tubaki kusimama kwa miguu yetu na sisi.
Mkuu wa wilaya amesema kwamba wapo baadhi ambao wanachukua zile pesa wanakuwa sio waaminifu kwa ajili ya kurejesha zile pesa. Wale ambao sio waaminifu kurejesha hela hizo, mnawaambia nini? Je, kama wahusika wa mkopo huu?
Hao sasa ndo wanatufanya turudi nyuma kimaendeleo, maana wanatufanya hata tupoteze uaminifu. Mimi nilikuwa nawashauri jamani, kina mama chape kazi ili turejeshe, ili tuoneshe kwamba tumewezeshwa jamani, na sisi turudishe shukrani zetu jamani, rejesheni mikopo ili tupate tena, maana ukikataa kurejesha hutopata tena. Kwa hiyo tunawashauri wenzangu tujitahidi kufanya kazi, turejeshe mkopo ili tuweze kukopa tena kama Mungu akitujalia.